Karibu katika nakala hii ya usimikwaji wa kiongozi la rika la Irinyangulo, kwa maana hiyo ni Olaiguanani, kiongozi wa rika. Na kwa tamaduni yetu lazima aheshimishwe kwa ng'ombe pamoja na bendera na pombe ya asili. Karibu ungana nasi kufuatilia nakala hii. Na vijana hao wanakuja kumlaki kwa wingi na kwa shangwe mheshimiwa mgeni rasmi ELIYAS LUKUMAY, waliyemwomba ahudhurie katika sherehe hii kama mgeni wao rasmi, na ndivyo inavyokuwa. Endelea kuwa pamoja na sisi.
Nikiata lenewueji laa ninye duo kijoito tenewueji pee tenikisomaki mgeni rasmi, na kuomba kwa heshima, naomba tu tupungie watu wakuone. Asante sana mheshimiwa, asante sana, asante sana. Basi baada ya utambulisho, ninaomba nitumie lugha ninayoifahamu ipasavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wamekuwa wakiendesha baadhi ya michango kwa ajili ya kuendeleza mambo yaliyo mbele yao kutokana na kujichanga ili kuboresha baadhi ya miundombinu, mabomba na visima, na mpaka sasa watu wote ndani ya tarafa wanayo maji, ila miundombinu ni mibovu.
Utaratibu wa kuweza kulimaliza hili jambo katika hali nzuri, si ndio? Lakini tuwaonyeshe kwamba sisi sio watu wa mchezo mchezo, sio watu wa kudharauliwa. Kwa hiyo tutafanya kazi kuhakikisha maji yanarudi, lakini pia kurudisha mahusiano kuwa na la heshima yake. Wakati nakuja nilikuwa naongea na ndugu yangu nikamwambia inabidi tuweke utaratibu ambao kumbukumbu zibaki, tuwe na kaofisi kadogo ili tuweze kuweka historia, kwa sababu historia ndiyo ambayo watoto wetu na vijukuu na vitukuu wataikuta na kuisoma, lakini hawawezi kuisoma kama hamna ofisi. Kwa hiyo lazima tutengeneze maktaba ambayo itakuwa inatunza kumbukumbu zetu na historia.
Taratibu nyingine zikiendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, kati hii sisi ni kudansi tu, hatujuagi kuna vumbi wala kifua.
Hatuwezi hivi historia kuipeleka kwenye vyuo ya milele.
Yaani agara nyi mpaya ana manager wabengo sintai. Sawa sawa. Nasema.